Niko vizuri. Siku hizi Kiswahili unajua vizuri.
Nimejifunza bwana taratibu.
Hongera kwanza kwa kuongoza klabu ya Yanga na hatimaye kuwa bingwa.
Asante sana. Nitoe shukrani zangu kwa viongozi wa Young Africans wamenipa this opportunity ya kuongoza Young Africans Sports Club.
Can you tell us a little bit about the awards? How did you see? Maybe this is your first time in Tanzania to see something like this.
I've been in Tanzania for 3 seasons. This is my third season. So I've been in all the awards. The awards were very good. It was exciting to see that Young Africans wamechukua tuzo nyingi. Tumefurahi nzuri. Tumesajili wachezaji 4, tumetangaza wawili. Tusubiri wengine waje Tanzania, tutawatangaza na wao. So tumefurahi hii season ijayo itakuwa different compared to season imepita.
Kumekuwa na tetesi za usajili wa Luis Miquissone kutoka Al Ahly na baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakimtaja kuwe Yanga ikiwemo kwenye orodha kwamba imeonyesha nia kumsajili Luis Miquissone ambaye mara ya kwanza anakuja Tanzania uliohusika kwa kiwango kikubwa. Hili likoje?
Morrison
Miquissone, Luis Miquissone wa Al Ahly.
Luis Miquissone. Luis Miquissone ni mchezaji wa Al Ahly. So we have not read any indications that he might be available on loan or anything like that. But as far as things are concerned, Luis Miquissone is a player of Al Ahly. And as far as that is concerned, he's not my player. Siwezi kumzungumza mchezaji wa club nyingine.
But Yanga have been mentioned in the rumors that Luis Miquissone is the part of the
Rumors. Siwezi kujibu rumors. Huyu ni mchezaji wa Al Ahly. Ninasemaje kwa mchezaji wa Al Ahly?
Katika wachezaji wawili waliobaki kutajwa.
Nzuri. Tumesajili wachezaji 4, tumetangaza wawili, tusubiri wengine waje Tanzania, tutawatangaza na wao. So tumefurahi hii season ijayo itakuwa different compared to season imepita.
Kumekuwa na tetesi za usajili wa Luis Miquissone kutoka Al Ahly na baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakimtaja kuwe Yanga ikiwemo kwenye orodha kwamba imeonyesha nia kumsajili Luis Miquissone ambaye mara ya kwanza anakuja Tanzania uliohusika kwa kiwango kikubwa. Hili likoje?
Morrison
Mzee wa Mikito Nunu.